KTN News.
Virusi vya korona havijawazuia wapendanao kuvishana pete. Mary Wambui na mumewe walionuia kualika watu 800 kushuhudia harusi yao hawakuona haja ya kuihairisha kutokana na marufuku ya serikali ya mikutano. Na kama anavyoarifu Nicholas Wambua, harusi hiyo ilihudhuriwa na jamaa 10 pekee.
Kanisani Presbyterian Church of East Africa, Kitengela, kaunti ya Kajiado, Mary Wambui kwa vazi lake alikuwa tayari kupokezwa mume. Aliwasili mapema kama ilivyokuwa ratiba. Rangi ya waridi na samawati ndizo zilizowapambia siku yao Mary Wambui na mpenzi wake Simon Mutuma.
Tulikuwa na bridal team yote ya watu kama 40, na tulikuwa tumeanza hizo shughuli zote za kutafuta maguo, service providers and what have you, na hizo mambo zote tumeweza kusitisha kwa maana because of what is happening in our country.
Waliohudhuria hafla hii muhimu walikuwa jamaa 10 wa karibu. Tishio la virusi vya korona halikuwanyima furaha waliokuwemo.
Ijayo tulielezwa hatutapewa barua kama tutaharibu ya siku ya leo.
Kasisi Michael Njigi aliendesha ibada hii ya kuunganisha wawili hawa. Hata hivyo, sheria iliyowekwa na serikali ya kuvalia maski ilizingatiwa, kila mmoja wakiwemo wapenzi hawa wawili wakiwa na barakoa zao nyusoni. Hawakuruhusiwa kupigana busu kama ilivyo kawaida.
Na maisha ya pamoja ya mwanaume na mwanamke kusudi waweze kushirikiana na kusaidiana.
Lile la muhimu ni kwamba tumeweza kuchukua our vows because that was the most important. The wedding part of it was supposed to be very colorful, but then after the wedding we have a marriage that we have to take care of, and we believe God is going to see us through in our marriage.
Tumejaribu kuweka social distance kama vile tumeamulishwa na serikali yetu through the DCC, na vile vile maji ya kunawa na kusanitize tumejaribu, na tumeshukuru kwa kila jambo. Tulikuwa tumepewa 45 minutes na tumehit jackpot for in 45 minutes tumemaliza.
Mary Wambui anasema imekuwa ni ndoto ya siku nyingi kufanya harusi yake kanisani na kukata keki, lakini wakalazimika kuendelea na mipango kwa uchache wao licha ya kuwa walikuwa wameweka mipango ya watu 800.
Na hizo mambo zote tumeweza kusitisha kwa maana because of what is happening in our country.
Wakubali vile kulivyo na waendelee bila kujali kama kuna umati. Harusi ni ya mtu na mwenzake.